Faida za kumtegemea Mungu. Ninaposema faida za kumtegemea Mungu, kwanza kumtegemea Mungu ni kuweka tumaini lako au kuweka matumaini yetu mbele za Mungu, tukiamini kwamba yeye Mungu ni mweza wa mambo yote na kila chochote kile ambacho tunakitafuta hapa Mungu anatenda na Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 37 na mstari wa 4. Tutaenda kusimama, tutasoma Zaburi 37 na mstari wa 4.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zaburi 37 na mstari wa 4, neno la Mungu linasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kumtegemea Mungu, hakuna aliyemtegemea Mungu, hakuna aliyeweka tumaini lake mbele za Mungu akashindwa kubarikiwa, Mungu akashindwa kumtendea yale ambayo anayataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtegemea Mungu kuna faida. Hebu tuangalie baadhi ya faida katika kumtegemea Mungu.
Amina.
Na faida ya kwanza tutakayoiangalia ni Bwana atakupa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kumtegemea Mungu, Mungu anatupatia haja za mioyo yetu. Na tumesoma Zaburi 37 na ule mstari wa 4 ambao neno la Mungu linatuambia kwamba nawe utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kumtegemea Mungu, Mungu anakupa haja ya moyo wako pale ambapo unaamua kujifurahisha mbele za Mungu. Ninaposema kujifurahisha mbele za Mungu, ninamaanisha ya kwamba ile haja ya moyo wako, kile ambacho unatamani Mungu akutendee, kile ambacho unatamani Mungu akufanyie katika maisha yako, unakitafuta mbele za Mungu, unakitumainia mbele za Mungu. Utumainii kwa mwanadamu, utumainii katika nguvu yoyote ile isipokuwa katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajifurahisha mbele za Mungu, utatafuta hitaji la moyo wako, utatafuta haja ya moyo wako ili Mungu akutendee, ili Mungu akufanyie.
Amen.
Ukiweka tumaini lako mbele za Mungu, yeye Mungu ni mwaminifu na atatenda. Haijalishi kwamba huna kazi, unatafuta kazi, ukiweka tumaini lako mbele za Mungu, Mungu ni mwaminifu, atakupatia haja ya moyo wako kwa sababu tumaini lako umeliweka mbele za Mungu. Haijalishi ya kwamba unatafuta mtoto, umetafuta kwa muda mrefu, haukuweza kupata. Usiweke tumaini lako kwa mwanadamu, usiweke tumaini lako ukatumainia nguvu ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu. Weka tumaini lako mbele za Mungu ili Mungu akutane na hitaji la moyo wako, ili Mungu akutane na haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Haijalishi kwamba unahitaji kuwa labda na maisha mazuri, shida zinakufuata, matatizo yanakufuata, lakini ukiweka tumaini lako mbele za Mungu na kuamini kwamba Mungu ni mweza wa yote, Mungu atakutana na hitaji la moyo wako, Mungu atakutana na haja ya moyo wako. Kile ambacho unatamani Mungu akutendee, basi ukiweka tumaini lako mbele za Mungu, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa haki, lazima atakutana na haja ya moyo wako. Hiyo ni moja ya faida katika kumtegemea Mungu na katika kumtumainia Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina.
Faida ya pili, utendalo litafanikiwa. Lolote lile utakaloligusa na kulifanya lazima lifanikiwe.
Amen.
Haijalishi ni katika biashara, haijalishi kazini kwako, haijalishi ni katika huduma, haijalishi kitu chochote kile ambacho utakigusa na kukifanya, lazima Mungu atatenda.
Amina. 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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza na ule mstari wa 3.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zaburi sura ya kwanza na mstari wake wa 3, neno la Mungu linasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa neno la Mungu linatuambia ya kwamba maana huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambao huo mti utakuwa unazaa matunda kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakihitaji lazima Mungu atatenda.
Amen.
Lolote lile ambalo utaligusa kulifanya, lazima Mungu aonekane, maana utakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto ambao utazaa matunda yake. Haijalishi upo katika hali gani, upo katika mazingira
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Methali sura yake ya 3 na mstari wa 5, neno la Mungu linasema. Methali 3:5, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mtumainie Bwana wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sisi tatizo letu tunategemea akili zetu, kwamba katika jambo hili nikitumia akili hii nitafanyikiwa, lakini tunakosea. Tunatakiwa tumtegemee Mungu katika akili zetu. Mungu ndiye anayegusa akili zetu. Ndio maana ukimtegemea Mungu na kuweka tumaini lako mbele za Mungu, lazima Mungu atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na lolote ambalo utaligusa Mungu atalitenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Faida ya tatu katika kumtegemea Mungu, utakuwa na amani na mema yatakujilia. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumtegemea Mungu utakuwa na amani na mema yatakuijilia.
Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21.
Ayubu 22 na mstari wa 21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika faida hii ya kumtegemea Mungu, neno la Mungu linatuambia kwamba mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndipo hapo mema yatakapokuijilia.
Amina.
Tafuta sana kumjua Mungu, kujua matendo makuu ambayo Mungu anayafanya, kujua uwezo wa Mungu ambao anatenda kwa watu wake. Tamani kujua Mungu anakusudia nini katika maisha yangu. Usitafute kujulikana na watu, usitafute mtu fulani ili ukimjua yeye labda utafanikiwa. Hapana, tafuta kumjua Mungu sana ili yale mema yakuijilie. Haijalishi upo kwenye tatizo gani, lakini ukitafuta kumjua Mungu katika hilo tatizo leo nalo, Mungu atakupa kwanza amani na utapita katika hilo tatizo. Utaona tatizo ni gumu, watu watakwambia hili mbona tatizo gumu, lakini wewe utakuwa ni mtu wa amani. Utaona hii tatizo mbona ni la kawaida. Hiyo yote ni katika kumtafuta Mungu na kufahamu kumjua Mungu sana. Ukitafuta kumjua Mungu sana, Mungu atakarabati maisha yako, Mungu atatenda kwa ajili yako.
Amina.
Tafuta kumjua Mungu sana ili mema yakuijilie. Hata kama una matatizo, ukitafuta kumjua Mungu, yale matatizo yataondoka na yale mema yatakuijilia.
Amina. Haleluya.
Tafuta kumjua Mungu sana. Tatizo la watu wanatafuta kujua vitu vingine, kujua maisha ya mtu, kujua huyu mtu yukoje. Usipoteze muda wako kutafuta kujua maisha ya mtu. Tafuta muda ili umtambue Mungu zaidi, ili yale mema yakuijilie wewe.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona wenzako wanaendelea, wenzako wanapanda viwango katika kumtumikia Mungu. Utaona wenzako wanapanda viwango katika maisha yao. Utaanza kusema mbona mimi niko hivi, mimi niko hivi. Wenzako walitambua siri ya kumtegemea Mungu katika kumtafuta Mungu, ndio maana wakafanikiwa katika maisha yake.
Amina. Amina.
Asubuhi ya leo neno la Mungu limeshuka mahali hapa, linatuambia kwamba tumtafute Mungu ili yale mema yatuijilie na yale matatizo yote yaondoke katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ungejitahidi kumtafuta Mungu zaidi, kusoma maneno ya Mungu, kumtafakari Mungu, kutafuta yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Mungu lazima angekupa direction katika maombi yako, katika ufungaji wako, katika kumtafuta yeye Mungu. Mungu angekwambia tembea hivi, tembea hivi, kuna hiki ambacho ni kizuizi, achana nacho, kikemee, kitoe. Neno la Mungu linatuambia kwamba tumtumainie Mungu na tumtegemee Mungu. Hii ni siri kati ya siri ambazo nimeongelea hapa. Hii ni moja ya hii siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya nne ni utabarikiwa. Tutasoma Yeremia 17 na ule mstari wa 7.
Nitasoma Yeremia
17 na ule mstari wa 7.
17 na mstari wake wa 7. Neno la Mungu linasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni faida ambayo inatuambia kwamba utabarikiwa. Neno la Mungu linatuambia kwamba tumtegemee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimtegemea Mungu lazima utabarikiwa, kwa sababu wewe ukutegemea miungu mingine, wewe ukutegemea uwezo wa mwanadamu.
Amen.
Mwanadamu anaweza akakusaidia leo, lakini baadaye akakusema. Lakini Mungu ukimtegemea na ukaweka tumaini lako mbele za Mungu, lazima utabarikiwa. Lazima Mungu wetu atatubariki, kwa sababu tumaini letu tumeliweka kwa Bwana, tumaini letu tumeliweka kwake, tukiamini kwamba yeye ni mweza wa yote. Neno la Mungu linatuambia kwamba baraka za Bwana hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu na kuweka tumaini lako, lazima Mungu atakubariki katika mazingira yoyote yale.
Amen.
Mungu atakubariki katika maisha yako, Mungu atakubariki ndani ya huduma, Mungu atakubariki katika kazi ambayo unaifanya mbele za Mungu.
Amina. Amina.
Mungu atazidi kukubariki na kuweka baraka zake kwako, kwa sababu umemtumainia yeye na kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kumalizia katika faida ya mwisho inayosema Mungu anaweka ulinzi katika maisha yako. Tutasoma Zaburi 34 na ule mstari wa 7.
Zaburi
34 na ule mstari wa 7.
nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 34 na mstari wake wa 7, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo faida nyingine inatuambia kwamba Mungu anaweka ulinzi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukimtumainia Mungu na kumtegemea Mungu, Mungu lazima aweke ulinzi katika maisha yetu ya kila siku. Mahali popote tunapopita, mahali popote tunapotembea, chochote tunachogusa kukifanya, lolote tunaloomba, lolote tunalolifanya, lazima Mungu aweke ulinzi katikati yetu, kwa sababu tumaini letu tumeliweka kwake. Mungu ataagiza malaika wake wa ulinzi kwa ajili ya kukuwekea ulinzi, atakuzingira wewe pande zote, hata kama mchawi anafanya nini, lakini ikiwa tumaini lako umeliweka kwa Mungu, yule mchawi hana nafasi katika maisha yako, yule mchawi hana nafasi katika huduma yako, yule mchawi hawezi kufanya chochote, kwa sababu tumaini lako na tegemezi lako umeliweka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtegemea Mungu ndio maisha ya ushindi kwa Mkristo. Mungu wetu ni yeye yule jana, leo, hata milele, aliyetenda jana na hata leo anatenda na atazidi kutenda. Ishi katika hizi faida za kumtegemea Mungu ili uone jinsi ambavyo Mungu anaendelea kukarabati maisha yako, ili uone Mungu jinsi anavyoendelea kukubariki, ili uone Mungu jinsi anavyozidi kukuinua katika kazi zako zote unazozifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapunguzia hapa. Mungu abariki neno lake. Nitamkaribisha baba kwa ajili ya kuombea watoto wa Mungu. Karibu.
Amina, amina, amina. Jitani furaha kamili. Nitakaa.
Neno lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uzuri wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Tukujue sana, tusitegemee akili zetu, tusitegemee mawazo yetu, tusitegemee fikra zetu, maana zitatupotosha, zitatutoa katika njia, zitatupeleka katika msingi, zitatupeleka katika mawazo. Yesu, tukujue wewe.
Yako nikikujua Mungu nitakuwa na hofu yako Bwana.
Asante Bwana Yesu. Jehova, ninaombea taifa lako asubuhi leo. Ninahitaji Bwana endelea kuonekana kwa ajili yetu. Neno lako ni kweli, neno lako ni amina, neno lako ni dawa, neno lako ni maji, neno lako ni taa dhidi ya maisha yetu. Tunahitaji tukujue sana, tusitegemee akili zetu zinazotupotosha, tusitegemee mawazo yetu yanayotupotosha siku zote. Tukutegemee wewe Bwana ili tukafanikiwe, tukutegemee wewe Bwana ili tukayafanye mapenzi yako, tukutegemee wewe Bwana ili tukaione neema yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uliye hai, ndio maana tuko hapa Bwana ili tukujue wewe Bwana. Tukikujua Mungu wa kweli, hatutaishi kama vile tulivyo. Tukikujua wewe sana Bwana, tutaishi baraka zako, tutaishi miujiza yako, maana kila yeyote aliyekujua na akakufuata kwa kweli na haki, akayafuata mapenzi yako, akafuata neno lako Bwana, aliishi hizo baraka, aliishi hiyo amani, aliishi hiyo miujiza, maana miujiza ilimfuata, maana alikujua, maana Bwana alikutegemea. Yesu, saidia kanisa lako, saidia watu wako, rakaseka rakoritereka, saidia watu wako ili kujua sana, saidia watu wako ili tukutegemea wewe, saidia watu wako ili neno lako liishi, ili neno lako lifanye kazi katika jina la Yesu Kristo hai. Mungu wetu, ninakushukuru kwa maana ujumbe wako leo ni kwa ajili yetu na linaenda kuzaa, na neno hili linaenda kuzaa matunda ndani yetu. Shetani asiliibe, shetani asiliingilie. Leta mawazo mengineyo, leta mawazo yasiyofaa, kila fikra potofu zishindwe katika jina la Yesu. Kila fikra za uaji wa adui shetani wa kuiba mbegu ndani yetu na kuiua mbegu ndani yetu ashindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini Bwana, hii siku ya leo ni baraka kwa watu wako, wakikujua sana, wakikufuata sana, wakitembea katika msingi lako, wakitii Bwana, wakitii njia zako, wakitii neno lako Bwana, neema itawafuata. Namwombea mtumishi wako aliyetoa neno mchana wa leo, umbariki, endelea kumtia mafuta ili Bwana apate kitu cha kuweza kuwagawia watu wako. Ninaamini Bwana Yesu, ndio maana mimi na kanisa tunakushangilia kwa makofi na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yesu, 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 Yesu. Kama unamjua Mungu sema hebu Yesu.